Najua unashangaa kuona huyo mwanadada hapo ni mrembo, lakini unashangaa kuona hapo kidevuni au kwenye mashavu kuna ndevu za kutosha, na ni matamanio yangu makubwa sana au ni mafikirio yangu makubwa sana unatamani kufahamu anaitwa nani, maisha yake yapoje, anatokea nchi gani. Endelea kubaki hapa ndani ya Kiswahili TV, lakini kawaida ili uwe familia nzuri zaidi ya Kiswahili TV, kazi yako kubwa ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini yenye rangi nyekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa. Karibu, mimi naitwa Moni himself. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Moni himself_tz, si ndio? Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ni siku ya ndevu duniani. Unaona kama ilivyo kuna Christmas, kuna mwaka mpya, kuna siku zingine, kuna siku za mama duniani na siku zingine. Na kila inapofika Jumamosi ya kwanza ya mwezi Septemba huwa ni siku ya kuadhimisha siku ya ndevu duniani, ambayo pia huadhimishwa siku hiyo duniani kote kabisa, Jumamosi ile ya kwanza ya mwezi Septemba. Na huyo ambayo unamtazama hapo kwenye video ni anaitwa Harnaam Kaur mwenye umri wa miaka 32. Ni mwanamke, usije ukashtuka kwa labda ukadhani ni wa kiume. Ni mwanamke lakini pia ni mwanamitindo mwenye ndevu ambayo inafahamika na inasemekana ndio mtu mwenye ndevu za urefu wa inchi 6, na anashikilia rekodi za Guinness, yani rekodi za dunia za kuwa na au za kuwa mwanamke wa umri mdogo zaidi duniani kuwa na ndevu ndefu zilizokomaa. Umeona? Na mdada huyu ambaye pia nimeshakwisha kuambia anaitwa Harnaam Kaur, anatoka maeneo ya nchi ya Uingereza kule, umeona? Na aliingia kwenye rekodi ya Guinness au rekodi ya dunia ya kuwa mwanamke mwenye ndevu ndefu akiwa na umri mdogo sana, na umri wake ukiwa ni miaka 24, na hii ilikuwa ni 2016, mwaka 2016. Umeona? Sasa unaweza kumtazama hapo kwa ukaribu ukaona kama ni wa kiume, au ukakutana naye barabarani ukadhani labda umekutana na mwanaume mwenzako, lakini huyo sio wa kiume, huyo ni wa kike, na amejizolea umaarufu sana duniani kote, kuanzia kwenye nchi anayotokea, anazungumzia Uingereza, lakini pia duniani kote amekuwa ni moja kati ya kivutio ambacho wengi wamekuwa wakivutiwa endapo wakikutana naye sehemu yoyote. Sasa nimekusogezea hapa uweze kufahamu kwa uchache, lakini hapo chini sio mbaya ukiacha komenti yako kwa kuniambia na maswali mawili kwa upande wa mwanamke na kwa upande wa mwanaume ambaye pia unatazama video hii. Swali kwa upande wa mwanamke, natamania uniambie, je, unapenda mwanamke mwenye ndevu? I mean kwa mwanaume huyo. Natamania sana uweke comment yako hapo chini. Unapenda mwanamke mwenye ndevu kama huyu mdada ambaye pia unamtazama? Lakini kwa mwanamke natamania uniambie, na wewe je, unapenda mumeo awe na ndevu nyingi kiasi gani? Comment yako hapo chini inahusika. And this is Kiswahili TV. Mimi naitwa Moni himself. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea taarifa zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante.